Hotuba fupi kwa sababu ya mama aliyetuacha. Kwa hiyo mengine tutakwenda nayo baadaye atakapokuwa amemaliza hotuba. Karibu.
Mna mwame omo, ndio tutaenda kusoma hotuba yetu kwenye lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Asha Msoshi Jean wa jamaa ya Batombwe Bashi Ebela. Marehemu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 1986 pale Kikonde nchini Kongo. Jina la baba aliitwa Msoshi Jean wa familia ya Batombwe Bashi Ebela pale Kikonde. Jina la mama aliitwa Rehema wa familia ya Bashingyoku nyumba ya Bashinkela. Benumiomo kuolewa kwa huyu dada ambaye tunatoa hotuba yake hapa. Marehemu aliolewa tarehe 4 mwezi wa 4, tarehe 4 sorry, mwezi wa pili 2006 hapa hapa Nyarugusu Camp. Jina la mume anaitwa ya Mungu Masudi de Grote wa jamaa ya Bashamakulu, nyumba Bashilosoe, nyumba ndogo ya Bashibitomwa. Elimu. Marehemu alimaliza shule ya msingi ya EPRM pale RE hapa kambini Nyarugusu. Aliendelea na elimu ya sekondari hadi kidato cha 5, yani 5e des humanités ku Collège de la Charité hapa Nyarugusu Camp. Ndio Benumiomo tumukililila. Marehemu alifanikiwa kuzaa watoto 8, wanne wa kiume na wanne wa kike. Aliyefariki katika hao watoto 8 ni mmoja tu, alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo jumla ya watoto walio hai ni watoto 7. Wa kiume ni 3 na wa kike ni 4. Benumiomo. Magonjwa hange malwachi meto atendechi. Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024 marehemu alianza kuhisi dalili za malaria. Tukampeleka hospitali akapime na ikabainika ni malaria, akaanza kutibiwa. Ilipofika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 alirudi kupimwa tena, ndipo akakutwa kwamba sukari inapanda sana, akalazwa kwenye hospitali kubwa ya G1. Alitibiwa muda wa wiki 2, tukaruhusiwa arudi nyumbani ili aendelee kumeza dawa alizopewa hospitalini. Kufika siku ya kwanza tarehe 11 mwezi wa 3 Mwaka 2024 hali ya marehemu ilibadilika, tukamrudisha tena hospitali ya G akalazwa. Ilipofika jana ya siku ya tatu tarehe 13 mwezi huu wa tatu mwaka 2024 majira ya saa 12 asubuhi marehemu akafariki. Pole sana. Ya. Kwa hiyo marehemu alifariki na ugonjwa wa kisukari ambayo ilikuwa inapanda sana. Kwa niaba ya familia ya Bashamakulu, nyumba ya Losoe inatoa asante kwa wanakijiji, kanisa, makundi mbalimbali na wanajamii wote kwa jumla kwa kuja kutufariji katika msiba huu. Toto alo ikibetwa ibilila abacha. Watu watataka wajue kwamba marehemu alikufa na miaka mingapi. Alipozaliwa 86 mpaka leo 20 na ngapi leo? Na 4. Ina maana amekufa na miaka 38. Kwa hiyo familia kama familia tumesema asante sana kwa makundi yote haya ambayo nimeenda kuyataja hapo juu kwa kuja kutufariji katika msiba huu, na Mungu awabariki.
Benyu na mwami yomo. Ndio, hiyo ndio hotuba ambao imetolewa na familia ya Washamakulu, na hayo ndio magonjwa ambayo yalimpelekea mke wetu kwenda huko tunakokwenda wote. Ni kweli lazima watu kwenye umati wabebe hilo, maana kuna wengi baada ya kumaliza haya watabeba mengineyo huko. Lakini kama sisi Washamakulu vile nasemaga Wabembe kwamba msiba huu tumeuanika kwenye mti, ndio Wabembe wanasemaga. Ina maana hatujasema kwamba msiba huu mke wetu amefanywa hiki na kile, hapana. Kwa sababu Mungu ndo anajua kalenda ya mtu, na kama Mungu ndo anajua hilo, basi sisi Washamakulu tunasema muda wake umefika ili Mungu aende ampumzishe. Kwa hiyo ni lazima tubebe hilo. Pia acha nitoe shukrani kwa ndugu wote pamoja na kanisa pamoja na jamaa mbalimbali, maana vijiji vyote vya Nyarugusu hivi sasa karibuni takriban vijiji vya kutosha viko hapa kwa sababu ya kuomboleza pamoja nasi. Kwa hiyo kwa sisi wenyewe tu Washamakulu tusingeweza hili. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki pamoja na misaada ambayo mnaitoa ndugu kutoka mbalimbali. Pia hata nimalizie kwa hili, msiba huu kama tulivyoanza leo, tutatinda msiba huu siku ya Jumatatu. Yaani siku ya kwanza ndiyo tutatandua msiba huu. Kwa hiyo tunasema jamaa, ndugu na marafiki na kanisa na vitengo mbalimbali, kwa hiyo karibuni ili tujumuike wote siku hiyo ya Jumatatu kwa kutandua msiba huu, na Mungu atubariki. Amen.